Katika kitabu cha Zekaria 4:6 unakutana na maneno yanayosema, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Ni maneno ambayo Zerubabeli aliambiwa. Maneno haya yanaonyesha moja kwa moja juu ya umuhimu na nafasi ya Roho Mtakatifu ambayo mtu hawezi akaiweka mbadala kwa uwezo wake au kwa nguvu zake. Ukitaka kufanya kitu kwa uwezo wako au kwa nguvu yako, cha kimungu hakiwezi kikawa na matokeo dhahiri ambayo Mungu amekusudia. Leo natamani kupitia klipu hii ambayo itakuwa na dakika hizi chache, nikupeleke kwenye kitabu kimojawapo na mtu mmojawapo wa Agano la Kale, nimwangalie Daudi kuthibitisha andiko hili linalosema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Tunazipata habari za Daudi tunaposoma kile kitabu cha Samueli sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16. Biblia inasema ya kuwa Samueli aliyekuwa nabii alitumwa aende mji wa Bethlehemu akampake Daudi mafuta. Alipopakwa Daudi mafuta, unaona kule mstari wa 13 ya kwamba Roho wa Bwana Mungu alikuja juu ya Daudi kwa nguvu kutoka wakati ule ambapo Daudi aliimimina ile Samueli aliimimina ile pembe ya mafuta juu yake. Baada ya kumiminwa yale mafuta na Daudi kuipokea ile nguvu ya Mungu ikaja juu yake ambaye ni Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema kuna vitu ambavyo Daudi alivifanya ambavyo si kwa uwezo wake wala si kwa nguvu zake. Jambo la kwanza ambalo tunaliona kama ni matokeo ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni Daudi aliweza kupiga kinubi na roho mbaya ya Mungu ambayo ilikuwa imekuja juu ya Sauli ilimtoka. Unaweza ukaona mapema ni mara baada tu ya Daudi kutiwa mafuta. Jambo la pili ambalo si kwa uwezo wala si kwa nguvu za Daudi ambalo lilifanya ni kwa habari ya kuwaua simba na dubu alipokuwa akichunga kondoo wa baba zake porini. Inawezekaneje mwanadamu katika hali ya kawaida ukamuua simba na dubu? Alikuwa akichunga wakimjia ili kulalua kondoo ambao alikuwa akiwachunga. Ujasiri gani ambao Daudi alikuwa nao? Ni kwa uwezo gani ambao alikuwa nao? Ni dhahiri si kwa nguvu wala si kwa uwezo wa Daudi, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu aliyokuwa juu yake ndiye aliyekuwa sababu ya Daudi kumuua simba na dubu, wala si uwezo wake wala si nguvu za Daudi, bali ni kwa Roho wa Bwana. Jambo la tatu kubwa pia ambalo tunaliona ambalo Daudi aliweza kufanya ambalo ni dhahiri si kwa uwezo wala si kwa nguvu zake, Biblia inasema Daudi alimuua Goliath. Tunajua habari hii ipo katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza pia sura ya 17. Daudi ambaye alitumwa na baba yake aende ambako ndugu zake walikuwa wanapigana vita katika lile bonde. Kitu gani kilichotokea? Alikuta siku ilikuwa ni siku ya 40. Goliati ambaye alikuwa ni mtu wa Gathi, Mfilisti huyo, alikuwa akilitukana na jeshi la Bwana la Israeli. Na Israeli wote wanajeshi walikuwa wamekusanyika, lakini walikuwa wakiogopa yale maneno ambayo huyo Mfilisti alikuwa akiyatamka akimtukana Mungu wao. Lakini Daudi kijana mdogo, hana uzoefu katika vita, anapoenda anawaambia asizimie mtu moyo na kwamba yeye atapigana na Mfilisti ambaye ni Goliath. Ni kwa uwezo gani na ujasiri gani ambao Daudi anakuwa nao kuweza kuyasema maneno hayo? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa juu yake. Roho Mtakatifu alimpa ujasiri, Roho Mtakatifu alimpa imani, Roho Mtakatifu alimpa nguvu pia ya kumweza kumuua Daudi, kumweza kumuua Goliath. Si kwamba ni jiwe ambalo lilimuua Goliath, hapana, ila ni uwezo wa Mungu ambao ulikuwa juu ya Daudi, na Mungu aliutumia uwezo huo ili kulitukuza jina lake dhidi ya Goliath na Wafilisti wote, ili wajue ya kwamba yupo Mungu katika Israeli. Uwezo wa Roho Mtakatifu unadhihirika na uwezo wa Roho Mtakatifu ni dhahiri mpaka sasa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo. Na Roho Mtakatifu tunavyojifunza zaidi, si tu kwa habari ya huduma kama nilivyosema mwanzo, lakini katika maisha ya kawaida pia. Tukimtegemea Roho Mtakatifu kama ni wanafunzi, ana msaada pia kwa kuwa mwalimu kwenye mambo ya kawaida. Kwenye familia anaweza akawa ni mshauri kabisa kwa majukumu ya kawaida. Ofisini anayo nafasi ya kukufundisha na kukushauri namna ya kutenda kazi na kuratibu shughuli mbalimbali za maisha ya kawaida na katika taratibu zote ambazo unazifanya kama mwanadamu wa kawaida. Yeye yuko pamoja na sisi hapa duniani. Ni sisi tu kuwa na kiu na kuwa na uhusiano naye wa ukaribu, ndipo tutakapoona matokeo na utendaji kazi wake katika maisha yetu ya kila siku. Shalom, kwa jina naitwa Alpha Aldo. Kwa wewe unayeungana nami siku ya leo, subscribe pamoja na kushare